Lakini bwana Alhaji huyu pia nimpongeze kwanza, ameenda Umra, ni jambo jema.
Ndio.
Ukimwona mtu amekubali kwenda Maka na Madina, anajiamini kiasi fulani. Wale wenye madudu mengi wanaogopaga kwenda.
Kabisa, unaanguka pale. Pazito pale. Raundi 7 usibalizi.
Lakini jambo la pili, nimefuatilia mazungumzo yako wewe na Harmonize.
Ndio.
Ulimwambia mimi ni mwenzako sana, mimi ni timu yako, ila kwenye hili siko pamoja na wewe.
Kabisa.
Nimependa na nakupongeza.
Nashukuru sana.
Vijana muwe pamoja kwenye mambo yenu, lakini mmoja wenu anapotereza katika mambo ya Mungu lazima mumrejeshe.
Kabisa.
Kwa hiyo Harmonize, ninaamini utaitikia huo wito.
Kabisa, na najua amelelewa kwenye maadili mazuri. Najua kabisa ni kijana ambaye mnyenyekevu, hawezi kupuuzia wito hasa wa kaka zake, watu wake, viongozi wake katika elimu ya dini. Hatakuja kwa sababu hapa si mahakamani, na hapa ndipo wanavyosema Waislamu wote ni ndugu. Basi hapa ndio tunamaanisha ule udugu wetu, hata mmoja akikengeuka kidogo tunamshika, tumkumbushe wajibu, sunna, faradhi. Tukae kwenye mstari wote. Utajisikia tukutana wote Firdaus na Mahuru Raini. Shehe unapokewa na watatu, mimi na wanne.
Allahu Akbar.
Naingia pale na ringa. Hapo Harmonize anakuja, nakuja na anapokewa raha. Ila hajiwezekani kama hatutokumbushana wajibu.
Kweli.
Lazima tukumbushane wajibu.
Kweli.
Hii ni sunna, hii ni faradhi, hii acha, hii fanya, tukumbushane. Kuna kusahau. Tusiwahi. Mimi nimependa kwako, umechukua maamuzi kwanza kuongea naye. Hujapanda kwenye member ndio ukasema sijui laana tu baya, tusipeane laana kwanza. Kidogo tumuite, tumsikie, apewe aongee na shekhe, tajua nini kitaisha, tutakuwa naye katika imani. Mimi niliogopa mtu anasema mpaka tusimzike. Roho ikaniuma, akasema subhanallah, ndugu yangu hatazikwa tena. Kauli zilikuwa nzito zile.
Ni kweli.
Inshallah biidhnillah Mungu atafanikisha hili litakwisha, na jinsi ninavyoishi na Harmonize. Tegemea ujio wetu hapa.
Inshallah.
Msisite kutupokea, tutakuja na timu nzima ya Konde Gang hapa.
Inshallah.
Kushukuru sana mwalimu.
Asante sana.
Ni masiku ya msanii Harmonize na waumini wa dini ya Kiislamu. Ikiwa zimepita siku kadhaa toka msanii Harmonize amfananishe Mungu na mwanamke kupitia posti aliyoiposti katika mtandao wake wa Instagram na kisha kuifuta posti hiyo siku kadhaa baada ya watu kumtaka aifute. Mmoja ya watu ambao walichukua hatua za haraka katika kumnasihi Harmonize ni ndugu Mwijaku, ambaye alimtaka Harmonize kutomfananisha Mungu na mwanamke wala na kitu chochote. Mashehe na walinganiaji mbalimbali hapa nchini nao hawakuwa kimya katika kuonyesha kuwa hawajapendezwa na kila alichokifanya msanii huyo wa mziki Rajab maarufu kwa jina la Harmonize. Mashekhe walichukua nafasi yao ya kukumbusha na kutoa wito kwa msanii huyo, na baadhi ya mashekhe walifikia mbali zaidi na kumlani na kumtolea maneno mazito msanii huyo endapo hatobadili msimamo wake. Sheikh Nurdin Kishki. Haya yanayoendelea katika mitandao ya kijamii juu ya msanii Harmonize yalimfikia naye kama shekhe na mlinganiaji wa kimataifa amechukua nafasi yake kupitia mjumbe Mwijaku, ambapo amemtaka msanii Rajab maarufu kwa jina la Harmonize kufika katika ofisi za Sheikh Nurdin Kishki. Hatujui kwa nini Sheikh Nurdin Kishki amemwita Harmonize. Bila shaka pengine ni kutaka kumlingania zaidi na kumnasihi, lakini ukweli zaidi tutaufahamu pale ambapo msanii huyo ataitika wito wa Sheikh Kishki. Mwijaku kupitia akaunti yake ya Instagram ameandika ujumbe huu: Asante Sheikh Nurdin Kishki, leo tumekutana kujadili haya yanayoendelea mitandaoni. Nashukuru nimeokota pia. Je, Harmonize ataitikia wito wa Sheikh Nurdin Kishki? Endelea kufuatilia Khidma TV, usiache kusubscribe, kulike na kucomment. Asante sana.
Lakini bwana Alhaji huyu pia nimpongeze kwanza, ameenda Umra, ni jambo jema.
Ndio.
Ukimwona mtu amekubali kwenda Maka na Madina, anajiamini kiasi fulani. Wale wenye madudu mengi wanaogopaga kwenda.
Kabisa, unaanguka pale. Pazito pale. Raundi 7 usibalizi.
Lakini jambo la pili, nimefuatilia mazungumzo yako wewe na Harmonize.
Ndio.
Ulimwambia mimi ni mwenzako sana, mimi ni timu yako, ila kwenye hili siko pamoja na wewe.
Kabisa.
Nimependa na nakupongeza.
Nashukuru sana.
Vijana muwe pamoja kwenye mambo yenu, lakini mmoja wenu anapotereza katika mambo ya Mungu lazima mumrejeshe.
Kabisa.
Kwa hiyo Harmonize, ninaamini utaitikia huo wito.
Kabisa. Na najua amelelewa kwenye maadili mazuri, najua kabisa ni kijana ambaye mnyenyekevu, hawezi kupuuzia wito hasa wa kaka zake, watu wake, viongozi wake katika elimu ya dini. Atakuja kwa sababu hapa si mahakamani, na hapa ndipo wanavyosema Waislamu wote ni ndugu. Basi hapa ndio tunamaanisha ule udugu wetu, hata mmoja akikengeuka kidogo tunamshika, tumkumbushe wajibu, sunna, faradhi. Tukae kwenye mstari wote, utajisikia tukutana wote, tukutana wote Firdaus na Mahuru Raini. Shehe unapokewa na watatu, mimi na wanne, naingia pale na ringa.
Allahu Akbar.
Hapo Harmonize anakuja, nakuja na anapokewa raha. Ila haiwezekani kama hatutokumbushana wajibu.
Kweli.
Lazima tukumbushane wajibu.
Kweli.
Hii ni sunna, hii ni faradhi, hii acha, hii fanya, tukumbushane. Kuna kusahau. Tusiwahi. Mimi nimependa kwako, umechukua maamuzi kwanza kuongea naye, hujapanda kwenye member na ukasema sijui laana tu baya, tusipeane laana kwanza. Kidogo tumuite, tumsikie, ape aongee na shekhe, tajua nini kitaisha, tutakuwa naye katika imani. Mimi niliogopa mtu anasema mpaka tusimzike. Roho ikaniuma, akasema subhanallah, ndugu yangu hatazikwa tena. Kauli zilikuwa nzito zile.
Ni kweli.
Inshallah biidhnillah Mungu atafanikisha hili litakwisha, na jinsi ninavyoishi na Harmonize. Tegemea ujio wetu hapa.
Inshallah.
Msisite kutupokea, tutakuja na timu nzima ya Konde Gang hapa.
Inshallah.
Kushukuru sana mwalimu.
Asante sana.
Mtu wa maana kabisa huyu.
Asante sana.
Kishki mtu wa maana kabisa. Ni mtu ambaye kanyooka kabisa, hana kona kona. Na leo kaniambia hapa leo Kishki naokota. Ameniambia siondoki hivi hivi, yuko vizuri naokota. Na siwezi kuokota sijui milioni 2, milioni 1. Lazima niokote milioni 5, milioni 10. Mtu wa maana kabisa wewe, sadaka zipo pia.